Tukianza kuanzia mwanzo mpaka mwisho hatutaweza kumaliza, lakini ningependa niweze kuguzia tu nikupe taswira ambayo inasema unabii ni nini. Huenda ikawa uko pale unasikianga watu wakisema unabii. Hii unabii ambayo sisi tumekuwa tukifundisha hapa sio ile ya kupeana nyota, wala sio ile ya kuambia watu watoe barikiwa. Hapana. Unabii ambao sisi tumekuwa tukiupeperusha hapa ni unabii wa kueleza watu dunia ilitoka wapi, imefika wapi, inaelekea wapi, na dunia hii inakaa namna gani, manabii wa kweli ni gani, na Mungu anahitaji sisi tufanye mapenzi yake namna gani. Huo ndio unabii ambao tumekuwa tukijifundisha hapa. Kwa hivyo kwa muhtasari tu nataka niwape taswira ya unabii. Sijui kama tuna msomaji siku ya leo, sababu unabii ukijifundisha hakuna propaganda hapo, ni kusoma neno la Mungu uone linasema namna gani. Aha. Yupo sawa. Kwa hivyo huenda ukawa uko pale unajiuliza, unabii ambao watu husema ni nini, na unabii ziko nabii za aina ngapi? Alafu jambo lingine, yule anayepeperusha unabii anaitwa nani? Na je, mpaka siku za sasa manabii wa kweli wangalipo au la? Na utajuaje kama ni wa kweli au wa uongo, na kama bado wapo? Alafu jambo lingine tutaangalia ni nabii gani zimeweza kutimia na gani bado zingalipo. Bwana asifiwe. Hey, tuko pamoja? Haya, nataka tuanze na kitabu kinaitwa Amosi 3 mstari wake ni wa 7. Ukisoma Amosi 3 mstari wake wa 7, Mungu anasema ya kwamba yeye ndiposa afanye jambo lolote, ndiposa jambo lolote litukie katika dunia hii, lazima kwanza atoe ujumbe kwa kuwatumia manabii wake na watumishi wake ambao ni manabii. Kwa hivyo Mungu hawezi akatenda jambo lolote pasipo kuwafunulia manabii. Sijui kama umepata.
Anasema hivi, hakika Bwana Mungu hatalifanya neno lolote,
Hakika Bwana Mungu hatalifanya neno lolote pasipo,
bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
hawezi tenda jambo lolote pasipo kuwafunulia watumishi wake manabii nini? Siri yake. Sasa hiyo siri, unabii ni siri. Sasa hiyo siri inafunuliwa kwa watumishi wa Mungu kupitia manabii. Hebu tuangalie kama ni siri, na je, kama ni siri iko wazi ama imefichika? Kitu kama ni siri imefichika, na kama imefichika zinastahili mtu mwenye hekima wa kuifunua. Sasa hivyo ndio manabii wa Mungu wanafunulia watu neno la Mungu lililofichika. Wakolosai 1 fungu lake la 26. Je, unabii huu ni siri? Na kama ni siri imefunuliwa kwa akina nani? Inasemaje? Wakolosai 1 fungu lake ni la 26.
26 anasema hivi, siri ile iliyofichwa tangu zamani
Aha. Unabii ni siri iliyofichwa tangu zamani,
zote na tangu vizazi vyote,
tangu zamani zote na tangu vizazi vyote,
bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake.
kwa watakatifu. Bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wa nani? Sasa tuangalie hiyo siri. Je, hekima ya dunia hii ina uwezo wa kufunua siri ya Mungu, ama ni hekima ya aina gani ambayo inatumika katika kuifunua siri hii? Ukisoma kitabu kinaitwa Wakorintho wa kwanza, Wakorintho ni wa kwanza, utasoma 2 fungu lake la 6. Siri hii
Wakorintho ni wa kwanza 2:6.
2:6. Walakini
Biblia inasema hivi: walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu,
Walakini iko hekima tusemayo kati ya ukamilifu.
ila si hekima ya dunia hii,
Kumbe hekima hiyo siyo hekima ya dunia hii
wala ya hao wanaoitawala dunia hii,
tawala, wala siyo ya watawala wa dunia hii, bali wanaobadilika.
wanaobatilika.
Twende.
Bali twanena hekima ya Mungu katika siri,
Bali twanena hekima ya nani?
ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele
Katika siri. Twende. Hekima iliyofichwa ambayo Mungu Mwenyezi aliazimu tangu milele kwa vizazi vyote, kwa utukufu wa nani?
kwa utukufu wetu. Wetu.
Wetu. Fungu la 10.
Fungu la 10 inasema, lakini
Lakini
Ametufunulia sisi kwa Roho.
Mungu ametufunulia siri yake kwa njia ya Roho.
Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Maana Roho Sasa mafumbo ya Mwenyezi Mungu, anayetusaidia kuyafumbua anaitwa Roho nani?
Naam.
Roho wa Mungu.
Naam.
Sasa kitabu hicho hicho cha Wakorintho, ukisoma 3 fungu lake la 18.
Wapi mwalimu? Kitabu gani?
Hicho hicho Wakorintho wa kwanza 18.
3 14 inasema, kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa.
Sasa hekima Yaani Wakorintho wa kwanza 3:18.
O, 14.
3
18 inasema, mtu asijidanganye mwenyewe.
Kwa hiyo mtu asijidanganye mwenyewe.
Kama mtu akijiona kuwa mwenye hekima.
Kwa hivyo mtu yeyote anayejiona kuwa mwenye hekima
miongoni mwenu katika dunia hii, na awe mpumbavu, ili apate kuwa mwenye hekima.
Ndio. 19.
19.